Yes, today katika your favorite segment talk about CHECHE.
Che, che.
Tuko na msemaji wa mbinguni anaitwa nani? Steve Nyerere.
Steve Nyerere alikuwa ni msemaji wa misiba, sasa hivi amekuwa ni jamani, msemaji wa mbinguni.
This is so bad man.
Ila unajua Steve bana, this is very bad sana.
Idris amefanya kitu kibaya sana. But anyway, talk about Steve. Steve ni miongoni mwa watu maarufu ambaye kwa namna moja ama nyingine kama una tatizo akija yeye anahakikisha kwamba tatizo lako lote linatatuliwa either kwa yeye mwenyewe au kwa wale watu ambao wamekuzunguka au kwa wale watu ambao wamemzunguka.
Limeisha.
Kwa hiyo ni miongoni mwa wale watu muhimu sana kwenye industry ya muziki pamoja na filamu.
Mzunguka yeye.
Umeshaelewa?
Sema sasa awe na mipaka na yeye.
Haijalishi
Bwana.
alisema kwenye interview kwamba Ommy Dimpoz hatoimba tena kutokana na upasuaji ambao alifanyiwa shingoni wakati ule alipokuwa na matatizo, na kwenye ile vocal, of course, vocal cords ziko hapa, zinaitwa vocal cords.
Let me ask you, vocal inatoka huku ama vocal inatoka tumboni? Vocal inatoka tumboni au inatoka hapa?
Inategemea na uwezo wa uimbaji wako. Ndio maana unaambiwa ukimbie upate pumzi, lakini pia uimbie kutoka tumboni upate sauti kubwa na issues zingine kama hizo.
Vocal inatoka tumboni.
So baada ya kutoa kauli kama ile kwamba Ommy Dimpoz labda hatoimba tena kutokana na kwamba alifanyia matibabu kama yale na issues zingine kama hizo, baadaye akaja akafuta ile kauli yake akasema kwamba alikuwa quoted tofauti.
Yeah.
Tumeingia na hiyo kauli ya Steve Nyerere leo mtaani kupitia CHECHE na watu wamezungumza.
Ya, kama unaweza kukumbuka kwamba kipindi cha nyuma Steve aliweza kuugua sana miguu na watu wengi waliweza kumwombea na kutokatisha tamaa, kwani ni matatizo tu ambayo yanatokea.
Sio kila kitu lazima azungumzie, kuna vitu vya kunyamaza kabisa, na ingekuwa vizuri kumwombea hata heri jamaa apone mapema hivyo arudi kwenye harakati zake kama kawaida.
Ya, lakini sasa kwa jambo aliloweza kulisema yeye Steve kwamba Ommy kwamba hawezi kuweza kuimba tena ni jambo ambalo sio zuri, kwa sababu kile ndo kitu ambacho kinampatia yeye kipato ambacho kwamba kinaweza kumlisha familia, kuvalisha watoto. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona kwamba Steve kwa alichokifanya amefanya kosa kubwa sana, na ni vizuri pia akimwomba msamaha.
Swala la kuumwa isee ni kitu ambacho ni tofauti kabisa isee, kwamba mtu hatapona, hataimba tena, unajua. Kwa hiyo mimi naona jamaa kazengua.
Kwa hiyo kitu kikubwa mashabiki wanajua kwamba huyu anajua, huyu hajui. Kwa hiyo kama anaweza kurudi, anarudi na watu wanampokea. Kwa hiyo wale ambao wanaongea vitu ambavyo havipo sawa,